Hello watu wangu wapendwa, habari ya wakati huu. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha nguvu ya maji. Maji yana nguvu za Mungu. Roho ya Mungu inakaa juu ya maji. Wakati mwingine mtu ananipigia simu, dokta, nimefanya remedy zote lakini imeshindikana. Tabibu, wengine wanafanikiwa, mbona mimi sifanikiwi? Sasa leo nitafundisha silaha kubwa sana ambayo ni nguvu ya maji. Kwa yeye ambaye ni Mkristo nitakuonyesha kwa mifano ya Biblia, lakini pia hatubagui dini ya mtu. Kwa yeye ambaye ni Muislamu pia utatumia Qur'an. Mimi walionifundisha Biblia vizuri ni Waislamu. Kuna Waislamu kule Kigoma wanajua sana Biblia. Tulikuwa tunaenda sana kwenye mijadala yao na mihadhara yao, walinifundisha Biblia vizuri sana. Ingawa pia nilipitia Bible school kidogo, lakini leo nitakufundisha jinsi ya kutumia nguvu ya maji. Wakati mwingine unaweza ukawa mambo hayaendi, unaumwa ugonjwa ambao haueleweki. Tuje kwa mfano, tuje kwa upande wa afya. Jifunze sana kunywa maji angalau lita 2 kwa siku. Kama huwezi kunywa maji kila siku, basi jifunze kunywa maji lita 5 mara moja kwa wiki. Kuna wengine ni wavivu wa kunywa maji, leo kojoa kojoa inawasumbua. Kwa hiyo unaweza kufanya mara moja kwa wiki, siku ambayo unakuwa nyumbani unakunywa maji lita 5, lakini usianywe yote kwa mara moja. Yaanze asubuhi mpaka jioni. Kwa mfano mimi mara nyingi nakunywa maji mara moja kwa wiki, lakini nakunywa lita 5 kila wiki. Kazi ya maji ni kuondoa magonjwa yote mwilini. Na mwaka zaidi wa 15 sijawahi kuugua hata malaria. Lakini siri kubwa huwa ni maji. Maji yana nguvu za uhai, maji yana nguvu za Mungu za uponyaji. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa kwanza, mstari wa pili, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maji yana nguvu za kuleta maisha yako yakawa nuru. Mpendwa mtazamaji, kabla sijakwambia remedy ya maji jinsi ya kufanya, lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kulikuwa kuna mfalme, kulikuwa kuna jemedali mmoja wa jeshi alikuwa anaitwa Naamani, lakini jemedali huyu alimpa ushindi mfalme wake katika ile nchi ya Washami, lakini alikuwa na ukoma. Kwa watu wa Kristo, ukisoma kitabu cha Wafalme kuanzia sura ya 4 pale Wafalme wa Pili, huyu jemedali alikuwa anaitwa Naamani, alikuwa na ukoma, akaenda kwa Elisha kwenda kuombewa, na alielekezwa na house girl wake, mfanyakazi wake wa ndani, akamwambia, mimi kule Israeli niko toka kuna nabii anaitwa Elisha, nenda akuombee. Alipofika kwa Elisha akaambiwa, alitegemea Naamani kwa sababu alikuwa ni jemadari wa jeshi, mtu mkubwa, tajiri, mtu mwenye manguvu, lakini alitegemea atapokelewa kifalme pale. Lakini Elisha akamwambia nenda kaoge mtoni. Kwa nini alimwambia mtoni kuna maji, kwenye vilindi vya maji, nenda ukajichovya mara 7. Wakati mwingine unakuwa na magonjwa ambayo hayatibiki, hebu jifunze kuoga maji, nenda hata mtoni. Kuna hadithi fulani katika Biblia, Musa aliwahi kumvizia mfalme Farao akiwa anatoka mtoni alfajiri. Kwa hiyo jifunze kwenda alfajiri mtoni kuoga, kuondoa nuksi. Kuna manuksi mengine ambayo yanatakiwa yaondolewe kwa maji. Kuna maji ya bahari, kuna maji ya mto, kuna maji ya mvua. Lakini kwa upande wa uponyaji maji ya mto ni mazuri zaidi. Lakini pia kwa upande wa Kristo, leo nafundisha nguvu ya maji katika uponyaji. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, hiki kiandikwa na Mfalme Daudi, sura ya 23 mstari wa 2, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Yaani Mungu ana nguvu za kuongoza unapokuwa unatumia maji. Kando ya maji ya utulivu niongoza. Nafundisha kwa kifupi kwa sababu sipendi dakika zidi 10, lakini kitabu cha hiki ni Zaburi sura ya 23, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, inaongelea maji. Lakini pia mpendwa mtazamaji, ukija katika kitabu cha Marko, Yesu aliunyamazisha upepo na maji. Kulikuwa kuna upepo mkali sana. Ulitaka kuipindua boti aliyokuwa amepanda Yesu na wanafunzi wake 12, lakini Yesu akaamka. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 39, akaamka akaukemea upepo. Kwa kuna upepo mkali ulitaka kuzamisha jahazi lao, akaiambia bahari, bahari ni maji, nyamaza utulie. Wakati mwingine unaweza kutumia maji kuiambia upepo, kuambia upepo, kuambia vilindi vya maji vinavyokusumbua, majaribu yanayokusumbua, shida zinazokusumbua, nyamaza utulie, kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu Sura ya 4 mstari wa 10 utausoma wote, mimi nasoma kwa kifupi tu. Nipe maji ninywe. Yesu alimuona mwanamke mmoja akiwa anachota maji akamwambia, nipe maji ninywe. Ungalimuomba yeye anaye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Unaona, Yesu Kristo alithibitisha kwamba maji ni uhai. Unaona, maji ni uhai. Yesu alimwomba mwanamke mmoja katika kisima, nipe maji ninywe, maji yaliyo hai. Unaona? Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, pia kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa na mashetani, mapepo. Alikuwa na mapepo. Yesu aliamuru yaende kwenye nguruwe. Alikuwa akimtesa sana yule mtu, alikuwa akifungwa minyororo. Anafungwa minyororo katika nchi ya Wagerasi. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yesu alienda katika nchi ya Wagerasi, alivuka ng'ambo akakuta mtu alikuwa na majini, mashetani, alikuwa anafungwa minyororo ya chuma. Minyororo ya chuma maana yake ni minyororo. Lakini yule mtu kwa nguvu za yale majini alikuwa anazikata ile minyororo. Lakini Yesu akamwambia, akayaamuru yale mashetani, nenda kwa wale nguruwe, ingia kwa nguruwe. Kwa hiyo wale nguruwe wakimbilia ndani ya maji ili kujiokoa na wao. Kwa hiyo maji yana nguvu ya kuondoa mashetani. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wengi watu wana maji ya upako, maji ya nini, nenda hata baharini oga, nenda kisimani oga. Sasa na mwisho kabisa, Yesu pia aliwahi kubadilisha divai, maji kuwa divai katika harusi kule Kana. Aliwaambia watu wajaze mapipa ya maji, alafu Yesu akayageuza maji kuwa divai. Kwa hiyo maji yana nguvu za uponyaji. Hata Mungu alivyoanza kuumba dunia, kitu cha kwanza aliongea na maji. Roho ya Mungu ilisimama juu ya maji. Kwa hiyo sasa leo nitafundisha remedy ambayo inahusika na maji. Samahani, nimeingia kidogo kwenye Biblia, na leo nitafundisha, utatakiwa uwe na maji ya asili kwenye glass kama hii. Halafu haya maji utayaombea ya activate. Weka pumzi yako ya uhai, halafu weka chini ya uvungu wa kitanda unaolalia kwa siku 7 mpaka 21. Utakuwa unayatoa kila siku asubuhi unayaombea na usiku kabla ya kulala. Maji yana nguvu ya kuondoa ndoto zozote mbaya, mikosi iliyokuandama. Maji yana nguvu ya kunyonya energy yote mbaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu huwa ananyesha mvua mara 3 kwa mwaka. Mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, mwezi wa 9 na wa 10 na mwisho wa mwaka. Unaona? Ni kama vipindi viwili vya mvua kubwa. Kazi ya maji ni kuondoa energy mbaya zote duniani, kusafisha hali ya hewa. Kwa hiyo maji yana nguvu ya uponyaji sana. Kwa hiyo utakapojiona labda una mgonjwa ambaye hapo, nitafuta maji ya bahari au ya kisima, muoshee hayo kwa siku 21, mengine weka chini ya uvungu. Una nyumba yako unaota mandoto mabaya, ndoto za kulala na unafanya mapenzi katika ndoto, kuota unakula katika ndoto, chukua maji. Maji naongelea sio ya bombani, maji ya asili, aidha ya mto au ya baharini au ya mvua au ya kisima. Maji ambayo hayajawekewa dawa za kuyatibu. Unaona? Chukua glasi moja ya maji, weka chini ya uvungu wa kitanda unaolalia. Maji yana nguvu ya kunyonya nguvu zozote mbaya ambazo zinakusumbua. Hata kama una madeni, hata kama ni mikosi na kuandama, yaamrishe maji yatulie kama Yesu alivyotuliza maji na upepo katika vilindi vya bahari. Kwa hiyo unapoamrisha maji, kumbuka kuamrisha na upepo. Wakati mwingine kuna upepo mbaya unakupitia, upepo wa mamikosi. Tumia maji na amrisha upepo uondoke. Fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7 mpaka 21. Yale mamikosi mikosi madogo madogo, magonjwa yasiyotibika manini, yote yatanyonywa kwa nguvu za maji. Lakini pia kwa upande wa tiba, jifunze kunywa angalau maji lita 2 kila siku kwa mtu mzima, au mara moja kwa wiki lita 5 za maji. Au ukiona wakati mwingine umekunywa vitu vyenye sukari sana, kula maji lita 2. Una maumivu makali sana ambayo hayasikii dawa yote, kunywa maji mengi sana. Na hata katika watu wote ambao wanawatumia dawa, huwa ni lazima uanze na maji mengi sana kwa siku 3 za mwanzo. Watu ambao nimeshawatumia dawa wanajua vizuri sana. Naitwa Tabibu Lois. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Watu wa Kongo mnapata shida kidogo kunitumia pesa, tuma pesa kwa Western Union. Western Union Bank. Nitakupa namba yangu ukiwa unataka kutuma pesa, ama ukiwa nje ya Tanzania, au kwa M-Pesa. Nina namba pia ya M-Pesa, ukiwa tayari utanitumia. Na kwa wale ambao mnapata shuhuda, basi msisahau kunitumia hata hela ya soda au vipi. Mungu anawabariki sana. Naona message nyingi sana, naona comment nyingi za ushuhuda kwa kweli. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nafanyika kuwa baraka kwa watu wengi. Msisahau kuniombea, wakati mwingine napigwa mizinga kweli kweli, lakini namshukuru Mungu ananiokoa. Na Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi fibroids, dawa yenye uwezo wa kutibu uvimbe wa sentimita 7 bila upasuaji. Na unatakiwa upime ultrasound ujue una uvimbe wa sentimita ngapi, ugumba, kansa ya kizazi. Mgonjwa wa kansa ya kizazi awe anaweza kula na at least iwe hatua za mwanzoni, appendix, hernia, so dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, magonjwa sugu mbalimbali. Ipo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari ndani ya siku 30, baada ya siku 7 anza kupima. So dawa kwa ajili ya moyo mpana, stroke, na so dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Dakika 10 zimetimia. Kwa watu wa TikTok namba yangu iko kwenye profile, pia watu wa YouTube namba yangu kwenye profile. Na usitume voice message, andika message ama unipigie simu. Na wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana, watu wanalalamika kwamba wanipati. Tafadhali nakusihi sana, ukinikosa andika message, nitaiona. Na kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Bye.